Mimi kama Mtanzania na kama ambaye ni bondia wa zamani ambaye alikuwa anapigana, nilikuwa yani namuombea sana, kwa sababu unajua watu wanapotoka nje kuja kupigana, wengi wanachukulia kama watu sio kama wakali. Wanaona kama mabondia wetu wanaletewa mabondia wabovu. Sasa kwa bondia yule watu walikuwa kila wakiingia kwenye box rank yake walikuwa ni wanamuona ni wa kawaida. Lakini tunamuona bondia alivyokuwa anafanya kazi yake pale ulingoni. Alitupa competition kwa Kiduku, lakini Kiduku pia kwa sababu ni mpambanaji alituonyesha kwamba anaweza na anaweza kulitetea taifa. Na mimi kama referee, judge na inspector nilifurahi sana kuona Kiduku akishinda. Na ameshinda kihalali bila watu kuongea chochote.
Bondia yule bondia umri mdogo amefika anapigana na Twaha. Unamuona wapi yule bondia? Na kwa sababu inaonekana ndo anaanza anza, anaingia confidence, anajiamini, anaweza kumudu pambano zima.
Yani yule bondia, unajua ngumi zinataka hivi. Watanzania wengi wanafikiri labda ngumi inatakiwa misuli, mtu awe serious, sura iwe ngumu. Kwanza ngumi inatakiwa kwanza uwe flexible, ujiamini, alafu inatakiwa muda wote uone uwe unacheza. Ndio maana tunasema mchezo wa ngumi, usio unapigana, muda wote unacheza ngumi. Kwa yule kijana ni mchezaji ngumi mzuri sana. Na ni mtu ambaye hata akipokea punch yeye yuko happy. Na lakini akishapokea punch yako ana uhakika kujibu punch yake. Na tulikuwa tunaona punch zake zilikuwa zina nguvu sana. Na alikuwa anafanya counter attack, alikuwa anaanza mechi, yaani alikuwa anaweza kuanza, anaweza kuforce, alikuwa anaweza kuleta competition ambaye hata Kiduku saa nyingine unamuona anashindwa kuingia. Kwa hivyo hivi vitu vyote vilikuwa vinafanya aonekanike kwamba ni bondia ambaye ni atakuja kuwa mkali sana baadaye.
Twaha Kiduku sasa hivi kishapigana mapambano ya ndani mengi, anawapiga sana. Mara ya mwisho nimeona kama alienda Misri, eh? Ni Misri sijui tena alienda alipoteza.
Yaani
Kwa hivi kwako binafsi unatamani nini kwa Twaha Kiduku kwa Tanzania, ngumi yake iende mbali kiasi gani kwako binafsi?
Kwanza Twaha Kiduku unajua tunamuona mapambano aliyoletewa hapa ambaye ni ya kimataifa. Mimi nimeshachezesha mapambano sijui mawili ya Twaha, sijui moja. Nalokumbuka ni la Kabangu ambalo pia lilikuwa na competition sana. Kabangu alikuwa ni mwenye nguvu, alikuwa unajua Wakongo hawakubali. Alafu wana ile focus ya kusema ukinipiga punch moja mimi naweza kujibu hata punch nne. Lakini kwa Twaha ilikuwa Kabangu akitaka kujibu punch moja kabla ya pili, Kiduku tayari kashajibu punch mbili, tatu, nne. Kwa hiyo zile combination za Kiduku zilikuwa zinamnyima nguvu, zilikuwa zinapunguzia makali Kabangu. Alafu ambalo lingine ambalo naliona la kwake pia mcheza ni la kimataifa ni la juzi. Amini yote ameshinda, si ndio? Natamani Kiduku siku moja atuletee mkanda wa WBC, ambaye ni mkanda mkubwa duniani. Mikanda iko mikubwa mingi, lakini akitupatia ule mkanda pia atakuwa ametuheshimisha sana kwenye industry yetu na upande mzima wa michezo, hasa ya ngumi za kulipwa.
Kuna watu juzi nilikuwa naona wanasema kama bado yani kuna kale ka ufananisho, Mwakinyo, Twaha Kiduku, Mwakinyo, Twaha Kiduku. Ukisikia kauli hiyo wewe kama mtu wa ngumi unaweza kumwambia nini? Ukisikia karibu unamshauri nini kama hivi?
Yeah, sometimes inaboa kwa sababu tayari hii sijui mara ngapi tunaongelea situation, right? Kwamba unajua zile ni ngao, I mean, na ni macho ya michezo ya Tanzania. Sababu ukimwangalia Mwakinyo bondia mkubwa na ukimwangalia Kiduku ni bondia mkubwa. Ifike sehemu kwa wale kwa hawa mabondia wawezi kuachwa wakaletewa mabondia kutoka nje. Ili kwa nini nasema hivi? Sio kwamba sitaki wapigane. Even mimi natamani. Lakini huo ni ukishabiki sasa, sio maendeleo. Sasa ushabiki, Twaha akimpiga Mwakinyo au Mwakinyo akimpiga Twaha, taifa linapata faida gani? Hamna faida yoyote kwa Tanzania kwa Watanzania. Lakini angalia Twaha amekuja kumpiga huyu sio ni nani? Misri. Ona vile taifa lilivyopata sifa. Acha Twaha mwenyewe, taifa limepata sifa. Commission imepata sifa. Mabondia wamepata sifa. Tanzania imetangazika duniani zaidi. Sawa? Mkanda umebaki nyumbani. Umeona raha yake. Sasa wakipigana wenyewe kwa wenyewe inakuwa ni sifa tu za hapa nyumbani.
Mwakinyo kampiga Kiduku au Kiduku kampiga Mwakinyo. And end of the day nothing. Kwa hiyo ifike sehemu tusiangalie tunapigana sisi kwa sisi, tunacheza sisi kwa sisi, tunatafuta nini? Kama hatuna faida basi tuangalie, tuwatafutie vijana faida, kwa sababu tukubali hizi ngumi za kulipwa ni biashara. Na kama ni biashara, ni biashara ya nani? Ni biashara ya mtu binafsi, si ndio? Lakini vijana wanavyofanya kazi wanapata ajira, wanapata pesa. Anavyoenda kupigana na mtu wa nje au anavyoenda kupigana nje anapata pesa kuliko anavyopigana wenyewe kwa wenyewe. Wenyewe kwa wenyewe, hata kama wakisema wamepigana wamepata hela nyingi sana. Labda milioni 50, milioni 50, labda milioni 100, si ndio? Au milioni 30 30, labda milioni 60, si ndio? Tunaweza kusema hivi, si ndio? Lakini je, renki yao ikiwa imepanda, wakienda kupigana nje wanapata zaidi ya milioni 100, labda milioni 70, huoni ni pesa nyingi? Na bado wamepata mikanda, imepandisha renki, bado wamepata pointi, wamepata pointi, wamepanda kidunia, wanazidi kupata hela, wanazidi kupata kipato zaidi, kwa sababu hii ni biashara. Nafikiri hii kauli ya Mwakinyo, tuachane nayo.
Pambano la juzi la Twaha Kiduku na yule Misri inaitwa Menka, lakini pambano maarufu, pambano star bwana alikuwa Mandonga.
Exactly.
Yaani kwanza ile siku ya mechi ile wenyewe kule mlikuwa na mood gani kwa watu ambao tayari mlishafika baada ya kupima uzito na siku kesho pambano?
Amini mimi nimeenda kwa basi, na unajua ukienda kwa njia ya barabara mnasimama, mtakula, mtapiga story, mnabadilishana mawazo. Amini nilikuwa nikishuka kwenye gari kwanza najaliwa na watu. Hey, wewe si nini? Wewe si ndio? Wewe unachezesha mechi ya Mandonga, wewe unachezesha mechi ya fulani. Naambia mechi ni mechi, mimi ni referee, mechi yote atakayopewa nitafanya kazi. Siwezi kujipangia, napangiwa. Lakini ile situation ile, sisi tunataka tumuone Mandonga bwana. Sisi tunataka tumuone Mandonga bana. Yaani Mandonga ndo tunataka kumuona. Sasa watu unajua ile unakuta mwingine anamuuliza wewe, kwa mfano unaniuliza unataka kumuona Mandonga, unakuta mtu mwingine anamuuliza unataka kumuona Mandonga kwa sababu gani? Anakuambia unajua Mandonga sisi hata akifa hatuna shida. Sasa unaambia wa Tanzania bana. Kwa hiyo wanasubiri Mandonga afe ndo wafurahi. Kwa hiyo ilikuwa ina sijui niseme vipi. Kiswahili unajua ni lugha yetu ya taifa lakini ni ngumu sana. Kwa hiyo sijui vipi nielezee, lakini ilikuwepo ina ile amsha amsha.
Watu wengi sasa hivi wanampenda Mandonga, yani watu wanampenda Mandonga, lakini kama hizo sijui sisi Mandonga atoki mpaka afe. Lakini nadhani hiyo ni
Hiyo ni furaha tu, ni comedy.
lakini hivi faida Mandonga kila wiki, kila wiki, kila wiki, yani kila mwezi anapigana. Kwenye ngumi hii ikoje?
Mandonga sio kila mwezi anapigana. Kwanza mapambano mawili Mandonga amecheza ni ya kuhamasisha tu. Yalikuwa sio kama ni official. Kwanza moja ilikuwa alijitolea yeye mwenyewe kwa sababu ya kumsupport mama yetu Mama Samia Suluhu kwa kipindi cha sensa. Kwa sababu aliona ni bora acheze hata kama ikiwa ni vipi, lakini ili aweze kumsupport mama. Na tulienda naye Kigoma, alienda Kigoma ili aweze pia kuhamasisha ngumi mikoani. Amini kwa sasa hivi tuna mapambano ambaye hapa ndani anachezwa mengi, hajacheza Mandonga. Ile kwa sababu amecheza, alicheza sijui ilikuwa pambano la sensa, sensa ilikuwa mwezi wa 8. Alicheza mwezi wa 8 na mwezi wa 9, lazima watu wanaona iko neighbor sana, karibu jirani jirani sana. Kwa hiyo iko hivyo.
Kwa hii nipe faida moja na hasara moja ya Mandonga kwenye ngumi sasa hivi. Kwa sababu yuko kwenye piki kinoma.
Faida yake ni anahamasisha. Comedian ni jamaa anaongea, anavyoongea anafurahisha, ana mvuto. Lakini hasara ni vipi anapokea punch. Kusema ukweli, kwa sababu anapokea punch mara kwa mara, ile kidogo ni hasara kwake, kwa sababu amini kukitekenya kidevu mara kwa mara sio vizuri. Japokuwa unajua akipigwa kichwani Mandonga hapati shida, lakini shida ni kwenye kidevu chake. Na naona walimu wengi wanaofundisha mabondia wao wanaenda kucheza na Mandonga, mpaka nasema na Kindonga. Na Mandonga wanataka wanawafundisha yaani walenge nini kidevu. Ndio maana kama tunaona mechi yake ya juzi, yeye mwenyewe alikuwa yuko flexible sana. Kwa hiyo alipokuwa amejiachia, alipokuwa akifanya counter attack kwa mwenzie, mwenzie ameenda chini mara mbili, kwa sababu mwenzie alikuwa amesacrifice kwenda kupiga kidevu tu. Akikipata kidevu Shughuli itakuwa ifanyaje? Imeisha. Sasa iko hivyo.
Lakini pia Mandonga unamuona akikaa kwenye kiki kwa muda mrefu.
Amini kwa sababu namuona ni mtu ambaye anajua sana kuongea. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana challenge ya mdomo sana. Na wabongo wakisha kukubali, hasa akina mama na watoto, ni shida sana kushuka. Kwa hiyo anaweza akakaa kwa muda.
Kiufundi na kitaalamu ya ngumi, Mandonga anapiga na staili gani ya
Orthodox.
Nitajie Mandonga bwana.
Mandonga anapigana, yani kwa Kiswahili vizuri ili mtu aelewe, anapigana mguu wa kushoto anaweka mbele, ambaye ni ile ndo mabondia wengi tunapigana. Ni wachache sana wanapigana kuweka mguu wa kulia mbele. Na staili yake kupigana sio kama ni mbaya, lakini na sio staili ngumu, ni staili nyepesi ambaye
Pesi kushinda kupiga.
kivyovyote. Yaani kushinda, unajua nikwambie, mchezo ukicheza mguu mbele inakuwa haupati shida sana kwenye kushambulia. Wewe mkicheza wote, lakini mkiwa wote mkiwa mna design moja. Lakini akicheza southpaw